Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Magu mkoani Mwanza, Lutengano Mwalwiba, amewahimiza wadau wa elimu nchini kuendelea kuchangia uboreshaji wa sekta hiyo ili kufanikisha adhima ya serikali ya Tanzania ya viwanda. Mwalwiba amebainisha hayo wakati wa hafla ya kukabidhi vifaa vya ujenzi wa madarasa katika shule tatu za msingi wilayani Magu ambazo ni Tumbili, Nsola na Kiganga vilivyotolewa na benki ya NMB. Amesema ni vyema wadau mbalimbali kuendelea kuchangia sekta ya elimu hapa nchini, ikizingatiwa kwamba hivi sasa mwamko wa wazazi na walezi kupeleka watoto shule umeongezeka baada ya serikali kuanzisha sera ya elimu bure.
Na kwa kiasi kikubwa niseme kwamba baada ya serikali kuanza kutoa elimu bure au elimu bila malipo, sasa unaona changamoto kubwa ambayo imekuja kwenye jamii ni ukosefu wa miundombinu, kwa sababu sasa tunaweza kurejista idadi kubwa sana watoto wanaoanza elimu ya awali na shule ya msingi. Kwa hiyo uhitaji wa miundombinu umekuwa mkubwa sana. Nataka kusema walichokifanya NMB kwa kweli wameungana moja kwa moja na serikali katika jitihada za kuhakikisha kwamba tunaungana na jamii au wanaunga hii zoezi la elimu bila malipo kwa kusaidia, kwa sababu watawasaidia tuongeze madarasa, tuweze kuboresha na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa nitoe wito kwa wadau wengine kuungana na hiki walichokianzisha NMB kwenda katika njia moja, ili kwa pamoja tuweze kuhakikisha kwamba tunawasaidia watoto wetu katika mashule yetu na katika maeneo mengine, kwa sababu maendeleo ni ya pamoja. Sasa leo NMB wametufundisha somo kubwa, nafikiri na wengine wadau wengine pia wameona ni namna gani tunaweza kushirikiana kwa pamoja ili kufikia malengo yaliyokusudiwa ya Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda haianzii kwenye viwanda, inaanzia katika uwekezaji wa elimu ambapo kunahitaji miundombinu bora kama hii ambayo leo wameanzisha NMB.
Vifaa vilivyotolewa na benki ya NMB ni pamoja na mabati, misumari, ceiling board, mbao pamoja na rangi, vyote vyenye thamani ya shilingi milioni 15, ambapo meneja wa benki hiyo kanda ya Ziwa Abraham Agostini amesema benki hiyo itaendelea kusaidia sekta ya elimu hapa nchini.
Kwa mwaka huu 2018 NMB imetenga bilioni 1, shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya wananchi ikiwemo kusaidia katika sekta hizi ambazo nimezitaja. Kiasi hiki sio kidogo, na kwa mahitaji ya nchi hii kwa sababu ni makubwa, tunagawana hiki kidogo kidogo, lakini na imani kwa kufanya hivyo ni chachu ambayo itasaidia haitamaliza matatizo yote, lakini angalau itapunguza pale ambapo itaweza kusaidia. Tutaendelea kusaidia hivyo mwaka hadi mwaka kwa kadiri hali itakavyoruhusu ya kiuchumi.
Baadhi ya wanafunzi wa shule zilizonufaika na vifaa hivyo wameshukuru benki ya NMB na kueleza kwamba vitasaidia ujenzi wa madarasa na hivyo kuondoa mrundikano wa wanafunzi wakiwemo wenye ulemavu.
Kwa jina naitwa Bahati Chacha, nasoma darasa la sita. Napenda kuwashukuru NMB kwa kutuletea misaada ya mabati, misumari na single pia ambao kwa ajili ya kuwezekea darasa letu. Mimi kama mimi na pia wanafunzi wenzangu tutajisikia furaha sana pindi tutapopata darasa hilo na kuweza kusoma kwa makini. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Ansbert Matus. Kwanza tunashukuru NMB kwa kutupa msaada wa vifaa vya ujenzi. Vinatusaidia ndugu zetu ambao wana ulemavu kurahisisha kupata elimu kwa ubora zaidi.
Kutoka Magu mkoani Mwanza, naitwa George Binagi. BMG pamoja daima.